Haya hapo tukawa tunatumia message nini.
Kwani wewe niulize swali hapo, alipokuwa nakaa mwanamke palikuwa ni pa kwako au pa kwa mwanamke?
Bro palikuwa pa kwake.
Ah, ilikuwa ni kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Ah, sasa kwa maana yake wewe ulichokifanya ukaondoka zako ukamwachia nyumba yake na maisha yake, ndio.
Yani kila alicho kinachonihusu mimi nachonichukulia mimi nimekiacha. Gari, sijui basola nguo, sijui viatu. Mimi niliondoka tu na sandals na pensi tu ya kawaida ya jinzi na vesti tu hizi. Basi nimejiondokea zangu kwa shangazi yangu. Tangia hapo sikurudi mimi kwake. Na maneno maneno akatoka kazidi kumjaza. Lakini mimi nikaja nikarudi nyumbani kwetu. Kuja kurudi kwetu kwa wazee wangu airport Karakata, wakaniambia bwana yule yupo kwenye hali ile, sitaki kubishana naye nini, kwa mpole kwa mkimya. Basi mwisho wa siku mimi nikitaka nikijirudi namsalimia na mtukana mara hivi mara vile, mara nyingine akijisikia yeye ananitafuta. Mimi akinitafuta yeye fresh namuitikia, tunawasiliana vizuri na hali yako nini. Mwisho wa siku jana mimi nimeondoka, sipo Kinondoni, nipo Mbagala kwa mamangu. Nikamwambia basi sawa, haina shida, nikipata saa siku nitakuja kukuona. Haikutokea. Sasa kama miezi kukaribia kujifungua imefikia, umeshaona. Baka miezi miwili mitatu tukawa tumepotezana kidogo, mimi nimesafiri kwenye harakati zangu zingine, umeona. Narudi kama wiki hivi, sema siku mbili tatu nimekaa, nikamcheki simu inaita tu ipokelewi, inaita ipokelewi. Kumbe alikuwa kashapelekwa hospitali, umeona. Simu inaita ipokelewi, ipokelewi. Nikamcheki rafiki yangu huyu anaitwa Meneja Ibra, mtoto Tabata, nikamcheki nikamwambia mbona KK ya nini hapokei simu? Anasema mimi nampigia simu hapo vile vile pia hapokei, sijui tatizo ni nini. Nikamwambia basi poa, tuachane nayo, labda kisirani chake tu. Kwani wewe bado upo naye kule kule nyumba? Nikamwambia ameshaondoka. Sema na mwenyewe pia hayupo, kaenda Mbagala kujisikilizia kwa mama yake. Ah, poa poa, ikaamesha hiyo. Asubuhi nimeamka siku hiyo, ni mwili wangu tu, nimeandaa maji nikaoge bafuni, mwili wangu mzito, nikatazama simu smartphone yangu naangalia angalia labda yanayojiri nini, simu kazima chaji. Nikaa nimetulia tu sasa. Ikafika mida kama saa 7 hivi. Mamangu ametoka kukoga anakwenda kuswali. Akaniambia wewe ni msikitini kuswali? Nikamwambia mimi leo mimi bana bibi mkubwa sijielewi, mwili wangu una mzito mzito, nini kila kitu ninachokifanya kwangu naona kizito, nafsi yangu inakataa kataa. Ah, haya bwana sawa. Sasa simu yangu ndogo kanaita. Nikachukua simu yangu ndogo inaita. Angalia nani ananipiga. Namba ngeni. Unajua mimi nilikuwa na wadau wengi najulikana nao. Piga simu. Eh, hello, una habari gani? Habari fresh tu. Mtu fulani bwana amefariki. Amefariki eh. Kweli anadanganya, amefariki, simu kaimekata bwana.
Mtu fulani yupi sasa hapo?
Nikimaanisha kwamba huyo mwanamke nilikuwa naishi naye
Ah, huyo mwanamke ulikuwa unaishi naye amefariki.
amefariki. Umeona? Nakata simu, simu ya mtu mwingine inaingia. Pole bwana. Pole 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 ya nini bwana? Pole bwana, pole bwana amefariki bwana, sikia hivi na hivi na ujauzito. Ndio pale sasa nimeingia na shauku na shoko yani. Nimekaa nikafikiria sana sana, imenipeni kile kitu, nikamwambia mama, nimepokea simu kama mbili tatu hapa, nimeambiwa Kibaso amefariki. Mamangu amemaliza kuswali hapo, akaniambia Kibaso amefariki, una uhakika? Nikamwambia mimi nilipigiwa simu hivyo. Mfuatilia. Mamangu kama na pressure fulani, umeona? Mimi nimekaa nikasema ngoja kwanza nijue ninachofanya tunafanyaje. Nikampigia meneja Ibra. Meneja Ibra, kuna hiki nasikia, kuna hiki na hiki naomba kuhusu Kibaso bwana amefariki. Au ndio maana nikipigia simu usiku apokei, nikamwambia ndio hivyo, na mimi labda nikimpigia apokei, labda alikuwa katika chumba cha nini cha kujifungua. Basi mimi siku nikafuatilia kweli, nikaambiwa kweli Kibaso amefariki, lakini sikutaka kujitia yani ufahari kwenye familia yako, kwa sababu siwezi jua principles za familia jinsi zilivyo, kwa sababu labda mtu fulani, mimi mtu wangu mimba ya kwangu hivi, kuna watu jua wana sheria zao makabila mengine, umeona.
Unaweza kafanya hivyo afu ikakuletea athari, ikaonekana kama wewe mimba yako ndio imemuua yule.
Kaniletea athari, mshaona. Basi mwisho wa siku mimi msibani nikaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu na nikamstiri Kisarawe huko ile mashamba yao, tukaenda kumstiri hivyo tu, lakini ilikuwa kama sasa yani shangazo kwa watu. Mtu mwenyewe ndio yule bwana, mtu mwenyewe yani kama sasa unajua kama nimekuwa mimi kama ndio yani ni kama kioo, kila mtu anataka aone alikuwa amezaa na nani, alikuwa amezaa naye nani.
Mimi watu wanatazama, lakini ndipo tu nikaumia na naumia.
Kwa labda swali langu nikuulize, baada ya msiba kuisha, kuna chochote ambacho uliambulia labda kwa yule mwanamke kutokana na vile labda ulikuwa unaishi naye, mlikuwa pamoja, kuna vitu mlichuma chuma wote nini?
Kiukweli nilivisamehe tu. Sikutaka kuchukua chochote cha marehemu. Nilisamehe mpaka nguo zangu, viatu, yaani kila kitu changu nilisamehe. Nilikuwa na nguo zangu, viatu vyangu vya thamani, yaani vitu vingi tu nimeacha. Kukuwa na simu yangu nilikuwa nimeiacha, tablet. Hivyo tungaviacha basi. Sikutaka kuchukua chochote na sikutaka kujihusisha kabisa na kitu cha marehemu, kwa sababu ule ni uchungu wa wazazi baina ya mtoto wao. Sawa, mimi nikitaka kujita kiromoromo ingeni kosti, afu ingekuwa mengine, ila tu nilikaa nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi
Sasa mimi kwa upande wangu labda ninataka nikuulize swali. Yaani umewezaje kusurvive kwa kile kipindi ambacho sasa yule mwanamke haupo naye tena, na wewe ndo ulikuwa kidogo unasema katokea mwanzo story kwamba ulikuwa unaishi kwake, ulikuwa kuna vitu fulani ulikuwa unategemea kutoka kwake. Sasa uliwezaje kusurvive kwa kipindi hicho yani?
niliweza kusurvive kwa sababu mimi na yule dakika za mwishoni ndio nilikuwa namaliza chuo mimi, diploma. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa namaliza diploma, niliishi kwa maisha fulani yani ya ugumu ugumu, kwa sababu ameshafariki, kazi mimi sina. Sawa.
Ndio, na hiyo ndo pointi yangu.
Niko nyumbani nalishwa na baba na mama. Baada nikatoka hapo, nikatoka Tabata nikaja nikahamia nyumbani kwetu airport Karakata. Nimeishi sana. Naishi takriban miaka 2 sina mwanamke. Na nilikuwa sifikiri kabisa masuala ya mwanamke, na focus na mambo yangu. Na ndani ya miaka 2 hiyo sikubahatika kupata kazi. Bado nilikuwa kwenye struggle zangu za kutafuta riziki kupatikana ndogo ndogo hivyo hivyo, alhamdulillah, za kuvaa nini hivyo. Nimekuja kupata mwanamke mwingine kama miaka 2 na nusu, yani utimia wa tatu, itimie mitatu kamili.
Yaani na maana yake mwanamke huyo umempata baada ya kuwa tayari umeshapata kazi zako na shughuli zako, si ndio?
Shaba shughuli zangu, akijapo mwenyewe kunajiweza. Alikuwa ni Afrikasti ya Kiarabu. Umeona? Alikuwa Afrikasti ya Kiarabu. Kwa hiyo yule mwanamke nikaishi naye, ile nilimwambia ukweli, mimi nilikuwa na mwanamke hivi na hivi na hivi, mwanamke huyo nilikuwa naishi naye kwa ananipenda nampenda, alifariki kwa kitu fulani, ila tu alikuwa riziki yangu mimi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana sababu zake kila jambo analofanya. Umeshaona?
Ndio.
Basi nika naye, nimeishi naye yule mwanamke. Yeye tu kwa siku dakika za mwisho nikasimulia naye mtu mambo mengi, mara hivi mara vile. Unajua mwanamke kisha kunajiweza.
Ndio, alafu unakuta labda maisha anayoishi yeye, yani anayoishi yeye wewe hujayazoea bado, ulishamzoeaga huyu wa kwanza huyu.
Ajita. Ya. Yaani nishamzoea yule, yani mimi si kiukweli mpaka hivi kaka kile nalifanya sometimes nikikwama huwa namkumbuka sana marehemu. Huwa nasema angekuwepo yule jambo lingekuwa hivi. Kwanza cha kwanza kwa pendi ipate shida, shuruba zile hakuhataki kabisa. Kabla hajapata mimba mpaka napata mimba nilikuwa mtu sahihi kwake, na ilifikia hatua mpaka sasa mimi nitabadili dini.
Sasa mimi labda nilikuwa nataka nikuulize swali jingine, au nilikuwa nataka utoe ushauri kwa watu wengine kwa hiyo story ambayo kwa umehadisia na kwa hicho kilichokukuta, unawashauri kitu gani vijana wenzako ambao nao ndo wanaanza maisha au na wao pia wanaweza kuja kukutana na kina dada kama hao wenye uwezo na kuwasaidia kakaa nao wafanye nini, unawashauri kitu gani? Kama mfano hilo swala la mimba, wewe kukwazana naye mpaka ukaondoka ukamwacha, unashauri kitu gani kwa vijana ambao wanakutizama sasa hivi?
Ushauri wangu wa kwanza, tusiishi bila ndoa. Sababu mimi ningekuwa nimemuoa yule mwanamke ningevipata vingine, ningekabidhiwa tu lazima, kwa sababu ni mtu wangu,
Yani kwamba ungekuwa umemuoa kwanza haki zako ungezipata.
ningezipata. Cha kwanza tusiishi na mwanamke bila kumuoa,
Ndio, alafu bila kumuoa ili upate haki zako.
ili upate haki zako. Alafu kingine, tukiishi na wanawake tusipende kusikiliza maneno ya watu. Na mwanamke kisha kwa kwenye hali ile, inabidi uwe mpole, usiwe juu. Kubaliana na yote, takupiga takufanya nini, kuwa mpole.
Akupige na kisturi, akupige hata cha kichwa, wewe vumilia.
Yaani ndio kwa sababu ndio hali yake, na mimba za kwanza zinakuwa ziko hivyo.
Ndio.
Sawa. Yaani ushauri wangu kwa vijana wenzangu hivyo. Na hata kwa wanawake nao, usikubali kuishi na mwanaume kabla hajakuoa afu umembebea mimba.
Hata kidini pia hairuhusu, bali tunakuwa tuna force tu.
Ndio.
Huo ndio ushauri wangu mkubwa sana katika jamii, hususan vijana.
Yes, bwana, nadhani mmemsikia Bwana Kido anasema kwamba anawashauri vijana wote kwamba muachane na swala la kuishi na mwanamke bila kuoa. Madhara yake ndo kama hayo, inatokea matatizo, unashindwa kupata msaada kwa sababu hukumuoa. Unaelewa? Lakini ungekuwa umemuoa, manake inakuwa ni rahisi kupata haki zako. Bwana Kido aliacha viatu, aliacha kila kitu, aliondoka na pensi na fulana tu. Kwa sababu gani? Ni mwanamke ambaye aliishi naye tu, na mwisho wa siku imekuja kutokea msiba na hakuna msaada wote ambao amepata, au kusema labda kuna mtu akasema bana, huyu ndugu yetu wamsogeze karibu, hakuna. Akawa yupo msibani kama vile wako watu wengine kwenye msiba, si ndio hivyo bwana?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bwana, kama kawaida ananiita Sharukaniwavingunguti. Yes, unatizama channel ya Bongo Hood TV ambayo ipo YouTube. Usisahau kusubscribe hapo chini, hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, unabonyeza pale, unabonyeza na kikengele ili iweze kukutaarifu kwamba bwana, sasa hivi kuna kipindi gani kinaruka. Uendelee kutusupport, kushare, kulike, kucomment. Nadhani ukiangalia wewe, yani wewe unapoangalia hichi kipindi tayari mimi unaniingizia mchango mkubwa sana, na hiyo peke yake wanasema ni sadaka, si ndio?
Ya, ni kweli.
Sadaka sio lazima mpaka uende kanisani au msikitini ukatoe, hapana. Kile kitendo cha kunisupport mimi tayari hiyo ni sadaka tosha kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Na imani kwa wote ambao mnaonisupport kuangalia channel hii, basi Mungu atawafungulia njia, atawaleteni riziki, watoto wenu, watoto wa halali, mambo yataenda vizuri kabisa. Haya, nashukuru sana. Thank you kwa kutizama.